Na tukivuka mipaka ni kwamba Rais Donald Trump wa Marekani anatarajiwa kuapishwa leo kuwa rais wa 47 wa Marekani. Hafla hiyo ilitangulizwa na ibada ya kanisa. Trump ameahidi kutia saini maagizo kadhaa ya rais katika siku ya kwanza ya hatamu yake ya pili ya urais, mengi yakinuiwa kupiku sera za utawala wa mtangulizi wake Joe Biden. Shughuli hiyo inatarajiwa kuangazia masuala kadhaa ikiwemo usalama wa mipakani, uhamiaji, uzalishaji kawi ya matumizi ya ndani na msamaha wa rais.
Donald Trump ambaye ameshinda hoja za kumwondoa mamlakani, mashtaka ya uhalifu na majaribio ya mauaji ili kupata ushindi wa hatamu nyingine ya urais katika ikulu ya White House, ataapishwa kuwa rais wa 47 wa Marekani pamoja na makamu mteule wa rais James David Vance. Mada ya hotuba ya rais huyo mteule wa Marekani itakuwa kurejesha amani Marekani.
And together we will make America powerful again. We will make America wealthy again. We will make America healthy again.
Akiongea wakati wa mkutano mkesha wa uapishi wake, Trump aliahidi kusitisha kile alichokitaja kuwa kipindi cha miaka 4 cha kushuka kwa hadhi ya Marekani, ambapo aliahidi mwanzo mpya wenye mafanikio kwa taifa la Marekani kwa kuwasaka watu wasiokuwa na stakabadhi halali za uhamiaji, kukuza uchimbaji mafuta, kuboresha maslahi ya wafanyikazi wa Marekani na kuondoa miradi inayokuza uanuwai. Hafla hiyo ya uapishi wa leo itaanza kwa ibada ya maombi katika kanisa la St John's lililo karibu na ikulu ya White House. Wafuasi wake tayari wanapiga foleni nje ya ukumbi wa Capital One Arena ambako sherehe hiyo itaandaliwa baada ya baridi kali kusababisha hafla hiyo kuandaliwa ndani ya ukumbi.